Mtazamaji wa TimesMajira TV, mbunge wa Ludewa Joseph Kamonga amewataka wananchi wa jimbo hilo kushikamana ili kurahisisha huduma za maendeleo katika jimbo hilo. Basi twende tukamsikilize.
Kama ambavyo tumeeleza awali kwamba uchaguzi umekwisha, sasa ni muda wa kazi. Sitoendekeza makundi. Natamani kuunganisha wanaludewa wote. Kwa hiyo nawaomba sana mnisaidie, wanaludewa wote tuungane, tuwe kitu kimoja kama wenzetu wa maeneo mengine wanavyofanya. Na ndio maana maeneo yao yanaendelea kwa kasi, kwa sababu wote wanaimba wimbo mmoja, sio jamani? Kama wanacheza ngwaya, huwezi kuleta step ya Maalamisi, si ndio jamani? Kama wanacheza matuli, huwezi kucheza step ya Mgani. Mimi naamini Ludewa tutapata maendeleo kwanza tukiwa wote kitu kimoja, tukiungana wote. Mimi najua kwenye mchakato wa kura za maoni tulikuwa wengi, tulikuwa 26. Lakini saa nyingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi sikuwa na kitu cha ziada, sikuwa wa kipekee sana kuzidi wenzangu, na nyinyi wenyewe mnajua, si ndio? Saa nyingine ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kujiona kama ni bora kuliko wengine, kwamba mimi ndo nina sifa za ziada. Ninawaheshimu wagombea wenzangu wote, tunawasiliana nao vizuri, wananishauri, napokea ushauri wao, na ninawaomba kwamba tuungane pamoja. Kwa hiyo mimi naomba mnisaidie, tuungane wanaludewa, tuimbe wimbo mmoja. Sawa jamani? Tukishaungana, na mimi ndio maana kauli mbiu yangu inasema umoja na kazi kwa maendeleo ya Ludewa. Kwa hiyo na mimi tukiwa tumeungana ni rahisi kuweza kutimiza malengo yetu. Na katika kutenda kazi kwenye jimbo la Ludewa, kwanza kabisa tutaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi mwaka 2020 2025. Nimeshuhudia kwa macho baadhi ya changamoto, kwa hiyo nikichanganya na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na hotuba za Mheshimiwa Rais na maoni ambayo mtaendelea kunipa, tutatoka na kitu kizuri ambacho kinaweza kutusaidia Ludewa yetu kusonga mbele. Nimekwenda vijiji vyote, kata zote. Wananchi wamenieleza changamoto. Mzee umesema Ilininda, nimekwenda kule. Ile barabara inayoanzia pale Marusitu getini kwenda Madilu, angalau kidogo ina unafuu, lakini nayo haijapata matengenezo muda mrefu. Kuanzia Madilu kwenda Ilininda kwenda kutokea mpaka kule kwa mwenyekiti wetu Wise. Tukifanikiwa kuboresha miundombinu ya barabara, hii ndio itakayofungua sekta nyingine za uchumi. Unapozungumzia kuboresha kilimo, yale mazao yanatakiwa yatoke shambani yaende kwenye masoko, si ndio jamani? Yatoke shambani yaende kwa walaji. Kwa hiyo sasa ukiboresha miundombinu ya barabara, hii ndio itakayofungua na sekta zingine. Kwa hiyo ndugu zangu, najua kuna barabara hazina vifusi. Kwa hiyo nilishakaa na meneja wa TARURA wilaya, nilishakaa na meneja wa TARURA mkoa chini ya Kibasa. Sasa hizi nahangaika na huku juu. Tunatengeneza mahusiano yakae vizuri, changamoto zao ziwafikie mezani mwao ili tuweze kupata na sisi kutegemeana na rasilimali za nchi, na Ludewa nayo tuambulie hii keki ya taifa.
Kuna swala ambayo tumeongelea, swala la meli na swala la bandari ya Ludewa. Hii kwa namna ya pekee nimeona itakuja kuinua soko la uvuvi. Tutakuwa tuna fish cage ambazo zinaweza zikasaidia mambo mbalimbali, lakini hata mambo ya usafirishaji, barabara ambayo inaendelea kurekebishwa kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyosema. Tunaona hii itakuwa ni fursa ya pekee kwa sisi wananchi wa Ludewa na sisi kama wasomi ambao tuko katika eneo geni la Dar es Salaam tunajipanga. Huu mpango ni mahususi kwa ajili ya sisi kurudi Ludewa tukiwa na maendeleo, ili elimu zetu ziwe kama fursa za kuwasaidia wazazi wetu, shangazi zetu, wajomba zetu ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa. Kwa siku ya leo tumekusanyika ili sisi tutoe chachu au sisi tutoe fursa mbalimbali za kwenda kutatua matatizo mbalimbali kupitia elimu zetu, kupitia taaluma zetu na lakini pia kupitia mawazo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwa pamoja tutafika mbali.
Namna pekee itakayotupeleka Ludewa kwenda mbele ni kuondoa mentality ya kufikiri kwamba mbunge ndo anayefanya kazi zote za maendeleo Ludewa. Lipo tatizo la watu kusimama pembeni na kusubiri kwamba tuone atafanya nini. Mimi niseme tukishare idea kwa maana ya wataalamu wengi waliopo, Wa taasisi wa idara mbalimbali, tukifanya kazi vizuri kushirikiana na mbunge, possibility ya kupata maendeleo Ludewa ni kubwa sana. Lakini jambo lingine ni ubinafsi, selfish spirit. Hii ni shida kubwa sana. Wengi wameshindwa kwenda mbele wakiamini kwamba Mhagama akionekana kuwa jirani na mbunge anautaka ubunge. Wakati mwingine hata na wabunge wenyewe wanakuwa wanawaogopa watu kwamba mtu akijitokeza kwa ajili ya kwenda kusaidia maendeleo anaanza kumtenga yule mtu, anasema kwamba huyu akiwa jirani anautaka ubunge. Kwa hiyo mazoea ya aina hiyo yanachelewesha Ludewa. Ludewa nataka umoja. Mtu akija kwa ajili ya kuleta maendeleo apewe baraka zote na asaidie wilaya ya Ludewa kwa ajili ya maendeleo.
Mtazamaji, huyo ndio mbunge wa Ludewa Joseph Kamonga ambaye amezungumza vitu vingi sana na kuwahasa wananchi wa jimbo hilo kushikamana ili kurahisisha huduma mbalimbali za maendeleo jimboni hapo. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, YouTube channel yetu, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga, nikutakie siku njema.